Huyu ndugu yetu anauliza swali kwamba ana mzazi wake ambaye ana umri wa miaka 89. Mzazi wake huyu alidirikiwa na Ramadhani, amedirikiwa na Ramadhani. Alipofika wakati akiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani akapatwa na maradhi. Hajaainisha sana, je, maradhi hayo ni kabla ya Ramadhani au baada ya Ramadhani au ndani ya Ramadhani. Lakini muhimu ni kwamba wanawachuoni wanajibu swali hili. Mtu ambaye ana deni la Ramadhani, kwanza tunatakiwa tutambue katika nyudhuru zinazomruhusu mtu kuto kufunga ni maradhi. Na maradhi yamegawanyika sehemu mbili. Yapo maradhi yanayotarajiwa kupona, yapo maradhi yasiyotarajiwa kupona. Maradhi ambayo yanatarajiwa kupona, maradhi haya mtu atafungua na atakuja kulipa madeni yake ya saumu au idadi ya siku alizofungua pale atakapopona. Hili halina shida. Ama mtu ambaye maradhi yake hayatarajiwi kupona, ni kwamba ni maradhi yasiyopona, ni maradhi ambayo akimkumba mtu asilimia za kupona ni chache. Huyu Uislamu umempa opsheni ya kutoa kibaba ya kumlisha maskini mmoja katika kila siku ambayo yeye hakufunga, na maskini huyo au kibaba hiko ni nusu ya pishi. Nusu ya pishi. Nusu hii ya pishi ambayo kwa vipimo vya sasa ulama wanasema ni kilo 1.25. Akwali ziko nyingi, lakini zingatia hiyo, zingatia hilo.